Sasa sijui nitaongeaje kwa sababu ninaambiwa ndege tayari imeshaingia kwenye maeneo ya Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi nizungumze yale nitakayoyazungumza, lakini nilifikiri tuipokee kwanza alafu nitatoa hotuba baadaye. Dar es Salaam oye! Haya, asanteni sana.
Asante Mheshimiwa Rais. Naomba sasa ndege itakapokuwa inakanyaga chini, naomba tupige makofi mengi na vigelegele. Tanzania oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndege mpya kabisa Boeing 787-8 Dreamliner, mali ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, iliyobatizwa jina la Rubondo, iliyotua muda mfupi uliopita, tayari sasa inasogea eneo hili kwa ajili ya kupokelewa kwa kile kinachoitwa water salute. Wakati ndege ile inapata mapokezi ya water salute, nitaomba brass band ya jeshi la polisi tusindikize zoezi hilo mpaka itakaposimama na taratibu zingine kuweza kuendelea. Na Watanzania tulioko hapa uwanjani kwa pamoja, wakati inapokea water salute, tutaipigia makofi mengi na vigelegele, na vijana wa hamasa nitasikia hapa mnasema yale maneno ya hamasa. Tayari kabisa Boeing 787 Dreamliner inapokea water salute. Makofi mengi na vigelegele. Tanzania oye! Magufuli oye! Magufuli oye! Tanzania oye! Dar es Salaam oye! Dreamliner oye! Haya, brass band.
Chombo hiki vinavyosimama hapa mnavyoviona hizi Dreamliner zimeshushwa hapa na Watanzania. Kwa hiyo fedha zenu zinajulikana hata kule Marekani kwamba Watanzania ni matajiri, wanaweza kununua kitu kizito kama hiki. Hongereni sana Watanzania. Siku zote mtembee kifua mbele. Ndugu zangu, ninawaambia Watanzania, tembeeni kifua mbele, mnaweza. Watanzania tunaweza na Waafrika tunaweza. Hakuna kinachoshindikana. Kikubwa kinachohitajika ni matumizi mazuri ya fedha zinazopatikana kutoka kwa wananchi. Hongereni Tanzania. Kwangu mimi najisikia raha sana. Ninajisikia raha kuwa kiongozi wa Tanzania, lakini najisikia raha zaidi kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu haya yalizungumzwa kwenye ilani ya uchaguzi. Mimi pamoja na viongozi wenzangu ni watekelezaji wa yale tuliyoyaahidi kwenye ilani ya uchaguzi. Hata mimi nashangaa haya tumeyawezaje? Ndiyo maana nasema tunamshukuru sana Mungu. Mungu ni mwema na Mungu anatupenda Tanzania. Wewe ndege kama hii wakosha inashuka hapa, kwa sababu ni lazima tujiulize kwa nini hayakushuka zamani. Huo ndio ukweli bila kuficha.
Kwa nini midege hii subiri Magufuli awepo ndio ishuke? Ndio maana nasema hii wakosha. Wazaramu oye! Dar es Salaam oye! Kwanza nimefurahi sana Makonda, umeomba hospitali ya wilaya Ubungo, unaomba bilioni 1.5, nitazitoa ijengwe hospitali. Hatuwezi tukawaacha wananchi wa Ubungo wateseke. Wakitaka kutekeleza na kutibiwa waende mpaka wilaya za jirani. Hapana, tunajenga hospitali ya wilaya ya Ubungo. Ubungo oye! Waziri wa TAMISEMI yuko wapi? Haya, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, tafuta hela hizo, peleka zianze kujenga hospitali ya wilaya Ubungo. Mheshimiwa Makonda, naona hutanidai tena. Ubungo oye! Ndege oye! Ndugu zangu wa Tanzania, siku zote nimekuwa nawaeleza tunaweza, wala tusije tukatembea nyuma tukiogopa. Tanzania tunaweza, nchi za Afrika tunaweza. Nchi zetu ni tajiri, uwezo upo, utajiri Mungu alitupa. Tanzania tuna madini, tuna kila kitu. Na ndiyo maana mimi nasema sifa hizi kwanza zimuendee Mungu aliyeumba taifa la Tanzania, lakini pili ziwaendee Watanzania wote bila kubagua vyama vyao, bila kubagua dini zao, ambao kwa juhudi zao na kwa uwezo wao wamejitahidi kwa nguvu zote kukusanya kodi ambazo zimeweza kuleta madudu haya yote yamesimama hapa. Ndege hii jana nimeongea na pilot pamoja na Matindi ambaye ni Chief Executive wa ATCL. Wametoka Seattle, Marekani saa 3:30 za usiku. Wametoka moja kwa moja, kituo cha kwanza cha kutua ni Dar es Salaam. Hawakutua mahali popote. Na walipokuwa kwenye ndege walikuwa wananipigia simu naongea nao. Walipofika Chadi, walipofika Spain, walipofika DRC, baadaye wakaniambia sasa tumeingia kwenye anga la Uganda. Na mimi nikaja kuondoka, nikaja hapa. Hongereni sana. Hongereni wa Tanzania. Ndugu zangu, pongezi nimeshazitoa. Ninachowaomba sasa shirika la ATCL wachape kazi. Mliona mkataba uliokuwa unasainiwa hapa kati ya Chief Executive, kati ya katibu mkuu wa uchukuzi pamoja na katibu mkuu kiongozi. Hizi ndege zimenunuliwa kwa fedha za serikali, hazijanunuliwa na ATCL. Zimenunuliwa na fedha za serikali za Watanzania. ATCL tumewaazima hizi ndege wazitumie kufanya biashara, na biashara ni lazima izalishe. Nilikuwa namuuliza waziri kwamba tangia muanze mmeshakusanya kiasi gani? Wamenieleza kama alikuwa hanidanganyi. Amesema wana milioni dola ngapi? Milioni 14 dola milioni. Nitakwenda kuzicheki kesho. Hebu rudia tena, milioni ngapi? Anasema dola milioni 14.
Ninasema nitakwenda kuzicheki kwenye akaunti hiyo, na kama wanafanya hivyo basi mimi nawapongeza, waendelee kufanya hii kazi.